Nadhani ni vizuri sisi kama wachungaji kujua kwamba tumeajiriwa na Bwana, tumeajiriwa na Mungu na tunafanya kazi yake. Tutakapofahamu hivyo itatusaidia kutokata tamaa. Wakati mwingine tunaweza kuwasaidia watu lakini wakatugeuka. Hiyo haipaswi kuwa shida, kwa sababu kama tukijenga kila huduma tunayotoa kwa watu kama mfumo wa kujitolea, kama mfumo wa kufanya kwa ajili ya Bwana, basi hatutegemei watulipe, pia tusitegemee kutendewa mema, kwa sababu hata tunayemfanyia kazi Kristo alianzisha picha, alianzisha kutuonyesha msingi wa namna ya utendaji kazi, na utaona kwamba yeye alitenda mema kwa watu, lakini watu wengi hawakumtendea mema, na alituahidi kwamba yatakayompata na sisi watumishi wake lazima tuwe tayari yatupate. Kwa hivyo ili tusitengeneze hali ya kukata tamaa au hali ya kuvunjika moyo, inatupasa tuanze kudhamiria kuanzia sasa kwamba tunachokifanya kwa ajili ya watu hatukifanyi ili watulipe, hatukifanyi ili tutarajie mema kutoka kwao, bali tunafanya kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu na kututuma kwa ajili ya kazi yake.